Seven Mosha ameweza kueleza sababu ambazo zimefanya Alikiba kutokuwepo kwenye lebo ya Rockstar, huku akieleza kwamba Ommy Dimpoz na Aslay wote wapo kwenye Sony Music. Alikuwa meneja wa Alikiba ambaye kwa sasa yupo Sony Music, Seven Mosha ameweka wazi kuwa Alikiba na Rockstar mkataba uliisha. Ameongeza kwa sasa hata yeye mwenyewe hayupo tena Rockstar bali anafanya kazi na Sony ambaye ina wasanii kadhaa kutoka Tanzania. Ametaja wasanii ambao wapo kwenye record label ya Sony huku akimtaja Abigail Cham, Aslay Young Lunya, lakini Ommy Dimpoz bado yupo Rockstar kwa mujibu wa Seven Mosha. Seven Mosha alikuwa ni meneja wa Alikiba, lakini pia alikuwa anasimamia record label ya Rockstar, lakini kwa sasa na yeye anadai kwamba ameshatoka Rockstar, hivyo na yeye yupo Sony kama alivyo wasanii wengine, wakimtaja Aslay, lakini pia akimtaja Abigail Cham kwamba ni wasanii ambao wanasimamiwa na Sony Music. Kwa mujibu wa Moshi, yani kwa mujibu wa Seven Moshi, anadai kwamba kilichofanya Alikiba asiwepo tena Rockstar basi ni kile ambacho kinadai kwamba mkataba wao uliisha. Kwa baada ya mkataba kuisha, Alikiba hakuweza kuongeza mkataba mwingine tena, akabakia kama alivyo ni solo artist, tofauti na hapo awali ambapo alikuwa anasimamiwa na Rockstar. Alikiba akiwa Rockstar aliweza kutoa nyimbo tofauti tofauti nyingi akiwa na wasanii wenzake akiwemo Ommy Dimpoz na wasanii mbalimbali. Seven Mosha ameweza kueleza wasanii ambao wapo Rockstar ni pamoja na Young Lunya, lakini pia na Ommy Dimpoz, huku akidai kwamba Ommy Dimpoz ndio msanii ambaye amesalia Rockstar, huku wasanii wengine ambao hapo nao yeye huko Sony Music basi akimtaja kwamba yupo Abigail Cham, lakini Aslay na Young Lunya hao wote bado kwa muda huu wanasimamiwa na Sony Music ambayo yeye pia anaisimamia hiyo record label. Endelea kufuatilia ili uweze kuwa kwanza kupata chaneli yetu, kupata taarifa kwenye chaneli yetu muda wote zinapowekwa.